JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Mpaka lisimame hivi unataka bebana mara ngapi?
Wewe maziwa mwenzetu.
Nipe hiyo madude zangu hiyo. Angalia hapo. Wewe pisha salama nje, pisha njia. Pisha njia salama zenu hizo nyie wa shamba ni.
Wasema tunaingia huko.
Acha ongea mimi wabage. Mimi ndo naongoza msafara, nyote kaeni mbele huku. Mimi ndo naongoza msafara. General. Mimi ndo naongoza msafara, General.
Utatuti.
Ambia punguze mwendo.
Ongeza kidogo. Ongeza kidogo.
Mwanangu, una aina gani ya simu?
Eh? Simu yangu kubwa nimeiacha.
Una simu gani?
Na iTel hapo. Ndio tuko na pambana nikachukua simu hapo.
Eti?
Nilikuwa nataka nikachukue simu yangu.
Wapi? Acha tupe taarifa ya mtoto ni yuko wapi.
Eh? Mimi nimwambia kitu.
Kesho baba njoo.
Bastoni. Bastoni. Chukulia maji.
Maji iko wapi?
Kule. Kule kwenye kale kamfuko kwa yule jamaa.
Hapa mpaka sasa.
Washa.
Pigani vuvuzela wanye. Piga vuvuzela! Tumeshinda mpaka kwenye mji tumeshinda. Taarifa amekata. Taarifa ilikuwa
Vipi kama tumezungukia mazingira nyumbani kwako?
Taarifa tu.
Unasikia?
Nataka tuambie kwamba msifike kwenye sherehe, wenye sherehe tupo. Ni taarifa wala sio
Kwa kumalizia mazingira.
Kumalizia mazingira wapi?
sokoni huko Vitu kumalizia.
Wapi?
Labda mpaka imefikia hatua ameamua kufika nyumbani kwa na Fengshio na kuamua kutoa kauli kama hizo, amtaki afike kwenye sherehe. Maana Sherehe yenu tayari
Sisi hatutaki kelele. Hatutaki kelele, wenye sherehe tupo.
Lakini naye anasema kwamba atafika. Yaani kivyovyote naye atakuwepo.
Aje tusherekee. Unajua sisi tunawakaribisha wote.
Kutokana na hiyo.
Lakini akija kwenye mtoto nini hatutaki.
Tunataka tuelewe labda
Njoo upara njoo.
Umeona kijana upara.
Njoo mdogo wangu njoo. Njoo. Wadogo sio wanakimbia hawa, hawataki hata kuja. Njoo mdogo wangu njoo.
Sio kwamba wanakimbia wanajiaminisha, wanajua kwamba
Tunafika mtaki hamtaki kuja nani?
Ujinga mwanangu, sawa.
Sasa madogo kama huyu bado naye. Umezaa?
Mwanangu na watoto, mwanangu ujinga.
Wangapi? Watoto wangapi?
Watatu.
Brother, kwanza una
Watoto watatu wewe. Ataongea nini mzee?
Ya basi, sawa tulia. Kifupi kwa hivi sawa. Hapa sio kwa wana mwanamke alozaa. Kwa miti anakuja hapa anafuata kuku. Sawa? Kwa hapa anafanya kitu kama ujinga.
Nango sio jinga, mimi naongea.
Wewe ni mtani na mtani atakiwa kuwa na hasira.
Haya poa.
Sasa hakuna utani kwenye masuala ya mtoto mzee.
Hapa sio tani.
Au utani upo kwenye masuala ya mtoto?
Sasa alikuwa anatuambia mke wetu mimba yake ni ya kwake, alikuwa anafikiria nini?
Alikuwa utani ile, si pia mwanamke alikuwa anasema
Fanya hivi, wewe sikia, fanya hivi sawa. Nendeni mkae chini muulize mke wenu. Maana ndio na majibu.
Atajibu leo.
Wanadai kwamba mtoto anawafanana.
Atajibu leo.
Atajibu leo.
Mwanamke wetu atajibu leo.
Basi poa, nendeni kamuulize.
Mwanamke wetu atajibu leo.
Anajibu leo.
Nendeni mkamuulize poa, nendeni kamuulize.
Fundisho kwa vijana wote wanaosema watoto ambao sio wao ni wa kwao. Sisi kama wakurugenzi wa Nyarugusu, kama wenyeji wa Nyarugusu tumetoa taarifa, na mimi kama mkurugenzi wa wasanii, kama kinyago cha Mpapule, nawaambia mimi nikaa kila kwa sababu najua yatatokea.
Umesema. Na mlikaa kimya mnajua yote yatatokea. Yaani mlisubiri kwanza afanye
Ni ndoa ya mdogo wangu mimi naijua.
lakini mtarudisha.
Na
Vipi ishara ambayo mmeonyesha baada ya kuwasili kuona Frank ni kama vile watu fulani ambao mnaonekana kama vile mmefuata shari hivi.
huu ndio mtaa. Hatuna shari na mtu, tunataka tumkaribishe. Si msanii mwenzetu. Aje tumpige poda, poke poda basi.
Kumkaribisha ambao kuna wasanii wengi lakini mmekuja kumkaribisha.
Piga vuvuzela sana.
Kwa hiyo unasema kwamba mmekuja kumkaribisha, hamkwenda kwa wengine kwa sababu gani?
Tunaingia kwa kina Rich Kelo hapa. Tunaingia kina Rich Kelo hapa.
Kila mnaingia.
Dogo, tupandeni kwa kina Rich Kelo. Tunataka tuingie.
Yeah.
Tupande kwa kina Rich Kelo, njooni.
Okay?
Njooni. Kwa Rich Kelo hapo ni kwetu.
Kwa nini mmewatagi msanii kama Rich Kelo, msanii kama Frank kwa sababu gani?
Tunataka tuwape taarifa hii iwe fundisho kwa vijana wote wanaotaka kuchukua watoto wa watu.
Yeah.
Yaani wewe hujawa na nguvu za kiume unataka uchukue mtoto. Wewe unajua mtoto alivyo.
Kwa mfano sasa leo ikitokea Sabrina ameweza kuongea alafu akasema kwamba mtoto ni wa Frank.
Wewe unajua Sabrina alipo? Yupo nyumbani kwangu ndo tumemweka sasa hivi.
Okay?
Hospitalini alifukuzwa kwa sababu tunajua muda ulikuwa ushaenda.
Yeah.
Akatolewa, yupo nyumbani kwangu.
Yeah.
Wewe unajua alipo?
Lakini nilisikia kuna kauli ilisema kwamba na wewe ulipita hapa.
Wapi?
Kwa Sabrina.
Ah, ndugu wangu kwa na shida. Mwelekazi tena ni vipi?
Ulisema hivyo lakini.
Anaweza kabisa kwa anatafuta shari huyu mwanangu.
Ulisema bro.
Kwa mwelekazi. Kwa heshima yangu mimi nitembea kwa na mwelekazi.
Ulisema kwamba yule aliweza kuona.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi tunachotaka kuwaonesha kwamba ni hivi.
Kwa wewe kweli yule.
Yole. Hapo ni kwao. Piga vitu, nimechoka.
Hii ndio
Hii industry ni ya kwetu na tukiamua wote tunalifanya.
Lengo la kwenda kwa Rich Kelo ni nini?
Lengo la Rich alikuwa anapopokea kwamba huko atapewa Wanzuki, aje kwetu akanye vizuri.
Wewe unaenda kumwambia azipo aje kuchukua Kaivanti.
Yeye mwelekazi tu hapo.
kama Rich Kelo ni ya kwao.
Mwelekazi yuko wapi? Mpigie simu aje. Anakimbiaje na kakake mimi Anampenda French kulizidi mimi.
Lakini inaonekana tukio kama hili
Hapana.
Sasa kwa nini anakimbia tukio langu?
Pole sana.
Mke wa mdogo wangu hapa. Nataka nikueleze kwamba sisi tunataka tu taarifa kaa tu aijue kwamba kule hakuna mtoto wao.
Shem, ningeomba sogea kidogo hapa kwa.
Piga poda sana. Baba, mwelekazi. Mwelekazi njoo.
watoto wa mimi
Tunataka tuwaambie vijana wa Katwa kwamba mtoto sio wa kwao, sio wa kwao.
Sio. Mmeamua
Na sasa taarifa imefika. Hii taarifa imefika. Nasi mko mfika utafika huko. Tumefika mpaka kwake.
au sio?
Mimi nataka tu taarifa ifike. Huu sio utoto, huu ni utu uzima, kwa sababu mtu ambaye ana akili anatakiwa ahakikishe anatetea haki yake. Damu ni nzito mdogo wangu. Huyu mtoto kesho akaja kuwa star kama mimi.
Vipi labda ikitokea mmefanya hayo yote alafu baadaye unakuja kubainika kwamba mtoto sio wa Bob GM bali ni wa Frank.
Mtoto ni wa utabainikaje na ushabainika?
Hii
Nyinyi mmejiaminisha kwa
Hatujaaminisha mdogo wangu, mpaka DNA tumefanya hapa. Wewe kujua.
mpaka DNA.
Wewe haipo 400,000 tu DNA unafanya.
Kuna kauli imesema kwamba yuko nyumbani kwako.
Nimemweka nyumbani kwangu sasa gani wewe sherehe itaanzia kwangu ndio utatoka na mwanamke. Sasa kama wewe mwanamke ni wa kwako, kwa nini asimweke kwake?
Kwako alafu unaenda
Vipi kama tunasema ile kuwaia
Mmewaia mdogo wangu, sisi mtoto ni wa kwetu.
lakini pia tujikumbushie kidogo jana
lakini inaonekana kama Frank anawachora tu, anasubiri kila kitu alafu amalize.
Anachora. Mimi ndo nawaga nachora watu. Wewe tulimchora kwa payuka kwenye interview kila siku.
Yeah.
Uliona nilifanya interview mimi?
lakini pia kitu ambacho natamani tuelewe.
Uliona nilifanya interview?
Jana tunaona ulikuwa ukizungumza na Sabrina kwenye simu, lakini pia video clip ile pale uliposti kwa unusu, ikiwa mwanzo kipindi maongezi yanaanza tukujua mlianza kuongea nini na mlimaliza nini, au sio? Labda tunatamani tuelewe tofauti na kile ambacho tulikiona na kukisikia kwenye video clip, kuna kitu gani kingine cha ziada ambacho kilizungumzika kwenye maongezi yako wewe baina ya wewe pamoja na bimdada Sabrina?
Mwanaume alikuwa anataka kumtishia. Anamtishia mke wetu.
Ndio.
Si unajua wanaume sasa hivi, mimi ndio maana nikuuliza mdogo wangu, ushakuwa na mtoto? Sababu ukiwa na mtoto akili inakuwa imeshasimama vizuri yeye. Kwa hiyo kikubwa sasa yeye zile ni wengi za kukosa mtoto. Unajua kijana kama una mtoto unataka kung'ang'ania sehemu ambazo hauna. Kwa hiyo sasa mimi nilipiga simu kwa sababu huu mji ni wa kwangu mdogo wangu. Mimi nikipiga simu nikwambia fanya kitu fulani fanya. Kwa sababu sisi huu mji ni wa kwetu. Mimi nimezaliwa hapa mdogo wangu.
Kitu ambacho nashindwa kuelewa
Ona na hapa mimi napajua kila sehemu, hakuna sehemu hakuna
Kila mtu, kila chocho,
Kila kona.
mtu. Yaani hata mchawi nani lazima aje kwanza kuwasilisha kwa Nyago ndo nimjue.
Kitu ambacho mimi nashindwa kuelewa, ameshuka sana Frank Mr. Yaani amekubali yani kiupole kabisa.
Wewe utakataje Nyago nishaweka mguu mdogo wangu? Wangebishana Bobu sawa, lakini mimi wewe mwenyewe unajua una shughuli langu, angalia vijana huko.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.